Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Boss TV. Leo tupo katika ofisi ya chama cha wananchi CUF iliyopo Rozana Buguruni, ambapo mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba atazungumza na waandishi kuhusiana na maazimio ya Baraza Kuu la chama cha wananchi CUF. Karibu ungana nami, mimi ni Hadia Hamisi wa Boss TV.
Baraza Kuu linampongeza Rais Samia kufungua njia ya kuchepusha maji na kuanza ujazaji wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere huko Stiegler's Gorge katika mto wa Rufiji. Taarifa ya Ikulu imeeleza mradi huo umetekelezwa kwa asilimia 79. Ikiwa ni kweli kwamba umetekelezwa kwa asilimia 79, maana yake bado asilimia 21. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba mwaka huu kazi hiyo inaweza kukamilika. Hata hivyo, Baraza Kuu limeitaka serikali kuendeleza uwekezaji katika miradi ya gesi asilia ya Lindi na Mtwara, kwani miradi hiyo ndicho chanzo cha uhakika na kuaminika cha nishati ya umeme kutokana na kutoathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Pia gesi inaweza ikatumiwa kwenye viwanda vya kuzalisha mbolea, na pia gesi inaweza ikatumiwa majumbani kwa kupikia, kusudi tuweze kupunguza matumizi ya kuni na mkaa ambayo yanaathiri sana misitu yetu. Hali ya uchumi na gharama za juu za maisha. Baraza Kuu linawapa pole wa Tanzania kwa kukumbwa na gharama juu za maisha na hasa bei ya juu ya vyakula. Hata hivyo, taarifa za Taasisi ya Takwimu ya Taifa inaeleza kuwa bei zimeongezeka kwa asilimia 4.8 tu. Taarifa yake kwamba mpaka Desemba 2022, ukilinganisha bei za Desemba 2022 na bei za Desemba 2021 zimeongezeka kwa asilimia 4.8 tu. Kwa lugha nyepesi, vitu ulivyovinunua kwa shilingi 100,000 Desemba 2021 vitakugharimu au vimekugharimu shilingi 104,800 tu Desemba 2022. Kwamba chakula au vitu vyote ulivyovinunua kwa 100,000, shilingi 100,000, vitu hivyo bei yake imeongezeka kwa shilingi 4,800 tu Desemba 2022. Kwa takwimu za serikali, gharama za maisha nchini Tanzania zimeongezeka kwa kasi ya chini kuliko gharama za maisha nchini Marekani na katika nchi za Ulaya. Baraza Kuu linaishauri serikali kufanya utafiti wa kina wa namna shirika la takwimu linavyokadiria mfumuko wa bei na kufanya marekebisho ili pawepo na uhalisia wa makadirio ya mfumuko wa bei hapa nchini. Wananchi wanaonunua vitu hawaamini kwamba mfumuko wa bei nchini ni mdogo sana wa asilimia 4.8 tu. Baraza Kuu linaitaka serikali kuchukua hatua mwafaka kukabiliana na ongezeko kubwa la bei za vyakula. Kuhusu sensa, Baraza Kuu limejadili taarifa ya awali ya sensa ya idadi ya watu na makazi. Idadi ya watu nchini ni milioni 61.7 au milioni 61,740,000 na inaongezeka kwa wastani wa asilimia 3.2 kila mwaka. Ikiwa kasi hii ya ongezeko itaendelea kwa miaka inayokuja, idadi ya watu nchini itafikia milioni 84.6 mwaka 2032. Miaka 10 tokea hivi sasa, Tanzania itakuwa na watu milioni 84.6, na ifikapo mwaka 2050, vijana mtakuwa bado mpo kama Mungu anawajalia umri, sisi wengine tutakuwa tumeshaenda mbele Ya haki. Lakini Watanzania watakuwa milioni 149 ikiwa kasi ya ongezeko la idadi ya watu litaendelea kuwa asilimia 3.2. Na Tanzania inatarajiwa kuwa itakuwa miongoni mwa nchi zenye watu wengi, nchi 10 zenye watu wengi duniani. Kwa kasi hii, ifikapo 2050 Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi 10 zenye watu wengi duniani. Ili kuwa na kasi ya ongezeko la idadi ya watu ambayo ni himilivu na kuwa na nguvu kazi yenye tija, ni muhimu kuwekeza kwenye lishe bora kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga. Na njia bora ya kuwa na kasi ya ongezeko la idadi ya watu iliyovumilivu ni kuwaongezea fursa za elimu wasichana wote kuweza kupata elimu ya alau au walau kidato cha 4, kuchukua hatua za kuepusha ujauzito wa utotoni na kuongeza elimu kwa wanawake na wanaume kuhusu haki sawa za jinsia. Baraza Kuu linatoa wito kwa Taasisi ya Takwimu kutoa matokeo ya idadi ya watu na umri wao kwa kila kitongoji, kijiji, mitaa, kata, halmashauri, wilaya na mkoa kwa Tanzania bara na shehia, wadi, wilaya na mkoa kwa Zanzibar. Takwimu hizi zitasaidia kuandaa mipango ya maendeleo katika maeneo husika. Baraza Kuu, kwa kuzingatia hii idadi kubwa ya vijana, Baraza Kuu limeishauri serikali kuchukua sera za CUF za kujenga uchumi unaoongeza ajira, kukabiliana na ongezeko kubwa la vijana wasiokuwa na ajira. Sera hizo zimefafanuliwa kwa kina katika ilani ya uchaguzi ya CUF ya mwaka 2020. Mtanzania huyu alikuwa mwanafunzi huko Urusi na hakupaswa kuingizwa katika kikosi cha kundi la Wagner linalosaidia majeshi ya Urusi kama askari wa kukodiwa, hata kama alifanya kosa la jinai na kuhukumiwa kufungwa. Mfungwa yuko chini ya serikali. Mfungwa hawezi kutoka gerezani bila serikali ya Urusi kuwa imeafiki jambo hilo lifanyike. Taarifa zisizo rasmi zinaeleza kuwa kundi la Wagner lina askari 40,000 waliokuwa wafungwa wameingizwa katika hili jeshi la Wagner. Hatuna uhakika wa taarifa hizo, ni taarifa ambazo sio rasmi. Baraza Kuu linaitaka serikali kutumia ubalozi wetu wa Urusi kufanya uchunguzi wa kina kubaini kama kuna Watanzania wengine kwenye vikosi vya kundi la Wagner na kwamba Watanzania hao waondolewe kwenye hivyo vikosi na waweze kurejea kwenye shughuli za kiraia. Serikali ya Tanzania, Baraza Kuu linaitaka serikali ya Tanzania iitake bayana serikali ya Urusi kutowatumia au kuwaruhusu Watanzania kujiunga na kundi la Wagner hata kama wenyewe wameridhia, kwa sababu katiba na sheria zetu zinakataza Mtanzania kujiunga na vikundi vya kijeshi au majeshi isipokuwa jeshi la Tanzania tu. Ni kuvunja katiba na sheria za nchi kujiunga na kikundi chochote, kwa Mtanzania kujiunga na kikundi chochote cha kijeshi. Na serikali ya Urusi inapaswa kuheshimu katiba yetu kwa wale Watanzania ambao wako Urusi, wasiingizwe kwenye jeshi la Wagner, na walioko ndani ya jeshi la Wagner warudishwe, warudie kwenye uraia, na kama haiwezekani kuendelea na uraia basi alau warejee nyumbani. Ili kujenga demokrasia na kuepuka vurugu za kisiasa, ni muhimu sana kuwa na tume huru ya uchaguzi yenye watendaji wake muhimu mapema iwezekanavyo, ili tume hii iweze kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025.
Baraza Kuu limeshtushwa na kauli ya Dr. Ali Uki aliyekuwa mwenyekiti wa kikosi kazi kilichoundwa na Rais wa Zanzibar alipokuwa anawasilisha taarifa ya kikosi kazi hicho kwa Rais Hussein Mwinyi, kwamba moja ya mapendekezo ya kikosi kazi hicho cha Zanzibar ni kuendelea na kuwa na uchaguzi unaoruhusu kura ya mapema. Baadhi ya mambo muhimu yaliyoafikiwa ni pamoja na kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya itakayozingatia maoni ya wananchi yaliyotolewa kwenye tume ya Jaji Warioba, kuanzisha tume huru ya uchaguzi kama ilivyoainishwa katika rasimu ya katiba ya Jaji Warioba na kuingizwa ndani ya katiba inayopendekezwa. Tume huru isimamie chaguzi zote zikiwemo serikali za mitaa. Uchaguzi wa ZEC ufanyike siku moja. Vyama vya siasa vifanye mikutano ya hadhara kwa mujibu wa sheria. Taarifa za mikutano ya hadhara ziwasilishwe kwenye kituo cha polisi kilichoko jirani na eneo la mkutano. Vyama viwajibike kisheria kuwa na walau theluthi moja ya wajumbe wake katika vikao vya maamuzi kuwa ni wanawake. Lazima swala la usawa wa jinsia, vyama vya siasa nao waweze kuwajibika. Katika maazimio mengine yaliyofikiwa Dodoma ilikuwa ni sheria ya jeshi la polisi ipitiwe upya ili jeshi la polisi liheshimu haki za raia na liendeshwe kwa weledi na uwajibikaji.
Mimi naitwa Mohamed Ramadhani Chonga, ni mwanachama wa CUF na ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazee Taifa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazee Taifa. Na bahati nzuri mimi pia ni mjumbe wa baraza. Kwa hiyo tulipokuwa tunafanya maazimio haya tulitafakari kwa kina juu ya hitajio la mambo mbalimbali katika taifa. Kwa mfano, kupata tume huru, kuwa na katiba mpya ambayo bahati nzuri ilishafanywa kazi, wote Watanzania wote tunajua kwamba Mzee Warioba alisimamia mchakato mzima wa katiba kwa kuchukua mawazo ya wananchi karibu nchi nzima. Kwa hiyo ile katiba na rasimu aliyotoa maana yake ilikuwa ni mawazo ya wananchi, na katiba ni mkataba baina ya watawala na watawaliwa au viongozi na wale wanaoongozwa. Kwa hiyo ni kitu chombo muhimu sana. Kwa hiyo msimamo wetu sisi bado uko pale pale kwamba hiyo ni kitu muhimu ili kujenga demokrasia ya kweli moja kwanza, kwa sababu itakuwa inafuata mawazo ya wananchi. Lakini pili, tumesema tunahitaji kuwa na tume huru, tume ambayo haitaegemea popote na ambayo itashirikisha wananchi wa kada mbalimbali, ili kupata tume ambayo itakuwa free and fair kusimamia chaguzi, ili kupata viongozi halali waliochaguliwa na wananchi. Na tumaini la Watanzania ni kuona kwamba wanafikia mahali pale ambapo tutakuwa tuna mwafaka wa ukweli ili kupata kudumisha amani ya ukweli. Kwa hiyo tunataka tupate amani ya ukweli ambayo itatokana na haki, ambayo haki hiyo itapatikana kwenye katiba iliyo yenye mawazo ya wananchi, na tume huru ambayo itasimamia kupatikana kwa viongozi ambao watakuwa wanatakiwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo tunaamini katika mazingira hayo amani itakuwa inapatikana ile ya kweli, sio hivi sasa amani ya virungu, yani wakionekana watu wana bunduki watu wanaogopa kusema. Sasa that is not peace, hiyo sio amani. Na ndio msimamo wetu sisi kama CUF, tuko pale pale, tunahitaji amani ya kweli, tunahitaji Watanzania tuwe katika maisha ambayo bora, ambayo ndio kusudio kubwa la kugombea uhuru. Ule uhuru wazee waliutafuta kwa sababu kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi katika maisha bora, ambayo sasa hivi naona kila mmoja ni shahidi. Je, ndio maisha bora waliokuwa wanapigania wazee?
Haya ni maazimio ambayo yametolewa na Baraza Kuu la Chama cha Wananchi CUF, kama ambavyo mmemsikia mwenyekiti wa baraza hilo Profesa Ibrahim Lipumba. Hadi kufikia hapa ni mimi Haji Hamisi wa Boss TV.
Unaangalia Boss TV.